Ushanielewa? Wapo wachezaji wa kigeni wakina Allan Okello, Uganda itawabana pia. Ushanielewa? Mchezaji atashuka kwenye ndege anaambia ingia moja kwa moja uwanjani.
Uwanjani.
Sasa lazima uwe na boost. Mimi nakataa. Lete mchezaji aliyekuwa bora. Akifeli, tuachie sisi, wewe kazi yako ushatimiza. Hivyo Chagamba leo hii Stephane Aziz Ki afeli Yanga atalaumiwa engineer. Kuna kipindi mimi mpaka Samatta nilijiuliza huyu anacheza kweli Ulaya? Samatta alikuwa anasahau mpaka kuchana nywele. Yeye anawaza kazi tu mwanamume. Wewe Samatta mechi ngapi anacheza sasa hivi eti Chagamba, eti sasa hivi Chagamba nini tena tuvunje kibubu kwa Iddy Nado? Hiyo si dharau hiyo?
Lakini kwa Chobwedo mmekubaliana kwamba fresh.
Bwana vipi wewe? Yaani sasa hivi sisi Iddy Nado tukamsajili kama yaani Chagamba sasa hivi usiombee kupangwa na timu yote kutoka Libya kwenye hatua za awali.
Serious.
Unachomoka. Uone ule uwanja Umble yule. Chagamba ukihesabu ni Waafrika wachache wamecheza. Sio kufunga, kucheza tu kwenye ule.
Kucheza. Viongozi wenu wao walalamiki, mnalalamika nyie mashabiki baadaye.
Unajua Chagamba sisi tunalalamika kwenda kuwafichia viongozi. Wanatuingiza kwenye mtego, alafu sisi tunaenda kuwatetea kwenye huo mtego. Nani anaenda kumlisi Mbwana Samatta?
Yaani iwepo Samatta Day.
Hawa wakina Iddy Nado, wakina Chobwedo, wakina Mwalimu. We Chagamba. Mazembe hawana tuzo kama ya Samatta. Nitajie mkongo gani ana tuzo kama Mbwana Samatta? Mchezaji bora wa ndani wa Afrika nitajie nani? Ile tuzo kachukua Butika ujue. Chagamba umeona hapo? Alafu sasa shida kubwa ratiba inakwenda hivi. Chagamba hakuna timu itapumzika siku tatu. Hamna. Chagamba Mazembe, Chagamba unaingia wapi? Chagamba Mazembe tunawafunga. Iko pia Mazembe wewe.
Hiyo kopi.
Yaani sasa hivi Simba tunaenda kugonga hodi Mazembe kumchukua mchezaji. Mchezaji namba 3 Mazembe tulikuwa hatuna huo mziki huo.
Ngoja viaje. Mbona wewe kikosi chako cha kila msimu hakiwagi hivyo?
Analetaje timu hapo Yanga? Unasemaje?
Kikosi chako cha kila msimu huwa hakini hivyo. Karibu Touchline, mahali pekee ambako tunazungumza michezo tu bila kukupindishia kona kona. Na usisahau ya kwamba tunawezesha na wababe wa kubeti wanaitwa King Bet wanaokupa mara 150 iwapo kama mkeka wako utachana na timu moja peke yake. Wanakuambia hivi, betia timu 19 zimetiki, moja imechana, basi wao wanakurudishia mara 150 ya kile ulichokiweka kama dau la mkeka wako. Hao ndio King Bet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Serenity Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambao haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Na usisahau kwamba wana huduma nyingi kama sauna inayokuondoa sumu pamoja na taka mwilini, lakini usisahau kwamba iko stima, lakini pia kuna scrub pamoja na massage. Hawa wanaitwa Serenity Sauna na wao wanapatikana Tabata Kinyerezi. Twende Ride wanakupa huduma ya usafiri nafuu, rahisi na haraka zaidi, lakini hivi sasa wanajivunia kuambia ya kwamba wanapatikana maeneo mengi kama Dodoma, Morogoro, lakini vile vile wanapatikana Dar es Salaam. Na usisahau ya kwamba ukitaka kujiunga na huduma ya usafiri rahisi kutoka Twende Ride, unachotakiwa ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana App Store ama Play Store. Mara baada ya hapo kujisajili kwa kutumia namba yako ya simu, halafu utaanza kuenjoy usafiri rahisi, salama na nafuu kutoka Twende Ride. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, huko akiwa na saa ya kutumia sumaku,
Si unajua unyama kutoka kwa familia yangu.
vitu vizito vizito hivi.
African Joy.
Hii imetoka SA kumbe. Kumbe.
Kanija Blazali. Mara moja malizia ulisi huo.
Mbona mimi mikono ninayo?
Sawa, kwani mimi nimekubishia huna mikono?
Sasa mikono ya kuvaa saa ninayo.
Mimi sijakubishia kama wewe hauna mikono, unayo, ni si mikono. Tena miwili. Na sasi.
Kwa mimi yani Miraji, tuzungumze kwanza kwenye kile ambacho tunakizungumza kuhusiana na mchango wa watoto yatima.
Pole sana. Ndio.
Kwanza tarehe imebadilika, si ndio?
Tarehe imebadilika kwa sababu unajua Chagamba sisi
Tarehe ya kwenda kuwatembelea namaanisha.
ni familia.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya matukio yanatuunganisha sisi familia. Sasa lazima tusikilizane.
Ndio.
Unajua mnaposikilizana mnapata jibu lilokuwa sahihi.
Ndio.
Tarehe 2 dunia mzima inajua kinaendelea nini hapa Tanzania kwenye upande wa michezo. Na familia kuna mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azamu, wa Mtibwa, wa Kagera, mona wa Coast wapo.
Ndio. Ndio. Ushirika Moshi.
Ushirika Moshi, sijui naelewa JKU Zanzibar, Maji Maji wapo ndani ya familia yetu.
Maji maji.
Kwa hiyo tarehe 2 kuna uchaguzi wa Yanga. Kwa hiyo familia wameomba, jamani tarehe 2 sisi tuna tukio letu.
Hili litakuwa kubwa.
Tunafanyaje? Na sisi lazima tuende tukamchague rais wetu, tukachague wajumbe wetu, tunafanyaje?
Ndio.
Tukaita kikao cha dharura.
Ndio.
Tukawasikiliza wakongwe, wakina Mzee Chembela, Kabwea, Kina Mzee Mbuga, familia tukapiga simu mpaka South Africa ya African Joyce, unajua kule kuna wanafamilia wanatakiwa waje.
Wawakilishi ndio
Wakatuambia basi sawa, msipeleke mbele kwa sababu mkipeleka mbele kuna matukio ambayo yatakuja kukubaneni.
tena atakuwa tofauti,
Tena kuna ligi, kuna Simba Day, kuna siku ya wananchi. Miayusho rudisheni nyuma, ndo tumeweka tarehe 1.
ndio.
Kwa hiyo familia watusamee sana. Kwa wale ambao waliojiandaa tarehe 2 tunaomba watusamee sana sana. Sisi tunaishi kwa kusikilizana, tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo tukio tumelirudisha tarehe 1, itakuwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wanafamilia tunawaomba sana msamaha, tutakwenda tarehe 1.
Sawa, lakini Texas Bar and Night Club kutoka Goba Center wao wamesema ya kwamba kwa wale ambao watakwenda kuwatembelea watoto yatima baada ya kutoka pale wanawahitaji mfike pale Goba Center.
Unanielewa?
Wao wana jambo lao binafsi ambalo halihusiana na watoto yatima, lakini litahusiana na waliokwenda kuwapa faraja watoto yatima. Mimi mwenyewe sijui linahusiana na nini, ila nitakuwepo. Yaani kuwepo nitakuwepo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nitakuwepo.
Bwana, kama unahitaji kuendelea kutoa kile ambacho umejaliwa kwa ajili ya watoto yatima, nambari ya maelekezo pamoja na kupokea mchango ni 0769 43 49 67. Jina Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom Miraji. Twende moja kwa moja. Kuna jambo moja nimeliona.
Ndio?
Kwanza dirisha la usajili limefunguliwa toka juzi.
Limefunguliwa juzi.
Kwa hiyo sasa hivi mnaruhusiwa kuingiza majina yenu, watu wanaruhusu kuwahamisha kutoka huku kwenda huku.
Ya.
ITC zinatembea sasa hivi hewani, angani, kwenye makompyuta.
Ni kweli Chagamba. Muda mchache sana.
Muda mchache sana.
Sana Chagamba, muda mdogo sana. Unajua Chagamba, mwezi wa 8 tarehe 15
Ndio tunakuja kufunga.
dirisha linafungwa.
Ndio.
Tarehe 16 ligi inaanza.
Ndio.
Sasa kwa upande wa usajili hapa tuchukulie una siku kama 25 au 30 kwa sababu mchezaji anatakiwa ende pre-season, mchezaji anatakiwa aunganike na wenzake. Sasa hata kama umechelewa zile siku 10, chukulia mchezaji ndo kaenda pre-season kaunganika na wenzake, kapata michezo ya kirafiki. Ushanaelewa? Lakini ukijumlisha siku zote unapata kama 39 40. Lakini lazima usajili mapema kwa sababu mchezaji afike mapema, aende pre-season, ushanaelewa? Wafanyiwe vipimo vya afya. Yaani kuna maandalizi fulani, weka siku 10 mbele.
Na nafikiri ndio maana mmeamua kujitoa Kagame, maana mlikuwa mmeshaingia kushiriki, si ndio?
Chagamba, unajua Chagamba, vitu vingine tunakuwa kama vile tunakurupuka. Umeona, tumekubali jambo alafu bila kujua kama ligi yetu inaanza lini. Ushanaelewa? Ukija kuangalia Chagamba, kama ligi inaanza tarehe 16.
Ndio.
Chagamba Kagame inaanza tarehe 24.
Tarehe 24
Chagamba bado inakubana kwa sababu hapa kuna Simba Day. Umeona hapa vile vile wanatakiwa kufanya maandalizi ya pre-season.
kuna pre-season humo.
Umeona kuna uzinduzi wa jezi. Na unajua Chagamba, hayo matukio kwetu sisi yanafuatana alafu tunafanya maandalizi, unaweza kusema kama vile sikukuu ya Idil Haji.
Yanafuatana hivi.
Ushanielewa eh? Lazima ukamtafute mnyama uchinje. Hayo matukio yanakuwa na maandalizi kama sikukuu ya Idil Haji, lazima ukatafute mnyama uchinje. Kwa hiyo lazima anataka muda. Sasa ukiangalia na Kagame ilivyoingia, tulikurupuka sana kukubali.
Miraji.
Yale mashindano ya CECAFA tulikurupuka sana kwenye kukubali, lakini kwa sababu tumekaa pembeni, ni tetesi. Ni tetesi bado haijawa official. Lakini tetesi kwenye nchi hii ndio official yenyewe.
Ndio kinaleta kwa taarifa kwa umma.
Na ukija kuangalia ratiba inavyobana, ile ni official.
Lakini Miraji, kuna jambo moja nataka tulizungumze. Kuna muda mchache wa maandalizi na mengineyo, lakini ligi inarudi mapema zaidi, mapema sana.
Ndio, ndio.
Na kurudi kwake mapema ni kwa sababu tunakwenda tuna AFCON mwakani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna jambo ambalo mimi nimeliangalia nikaliona kwa ligi yetu linaweza ikaa kelele kwa baadaye.
Ndio.
Ukiangalia muda tunaoanza ligi na muda tunaotakiwa kumaliza ligi, unagundua kitu gani hapo kati?
Hey. Chagamba. Unajua Chagamba, ligi ya msimu huu ambao unataka kuanza, ligi itakuwa ngumu sana. Na ukihitaji kuwa bora na ukihitaji kuwa kwenye malengo ya ubingwa, lazima uwe na kikosi kipana sana.
Kipana so ukanikuvae.
Sijui unanielewa Chagamba, unaweza kuwa na kikosi kipana lakini kisiwe bora.
Hii ngoma iko hivi.
Unatakiwa na kikosi kipana ambacho kilichokuwa bora. Ushanielewa? Maana yake kama una makipa wawili wawe bora, kama una makipa watatu wawe bora. Sio kipa mmoja anacheza michezo 8 9. Chagamba utakuja kumoverdose kwa sababu makipa wengi ambao tunawatumia sisi, umeona, yani namba 1 mpaka namba 4, makipa wengi wanakuwa wa kigeni. Sasa makipa wa kigeni unakuta makipa wengi kwenye mataifa yao wanacheza wanadaka. Ukimzungumzia Kasari national team anaitwa na anadaka. Diarra national team anaitwa anadaka. Yule kipa Singida Black Star national team anaitwa, kuna baadhi ya michezo anadaka. Ushanielewa? Pale Azam kidogo ndo kuna afadhali kwa sababu namba 1 namba 2 ni wazao. Ushanielewa? Lakini Uzawa wao vile vile bado kuna changamoto, kwa sababu kuna michezo ya national team wanaitwa hapa hapa ndani.
Wanatumika vile vile. Wanatumika. Ndio.
Wanaenda ugenini kucheza, wanacheza nyumbani. Ushanielewa? Sasa ukija kuangalia ratiba, kalenda ya FIFA itatubana kwenye michezo ya kirafiki, michezo ya kirafiki, na ukija kuangalia michezo ambayo kugombania tiketi ya AFCON.
AFCON itatubana.
Sawa, sisi ni wenyeji, unapewa tiketi ya kushiriki moja kwa moja, lakini kwenye kugombania tiketi we upo. Ushanielewa? Hata kama utakosa nafasi, maana yake unapewa hata michezo ya kirafiki ili mradi nayo ucheze.
Yaani kalenda utacheza nayo tu.
Tuna Champions League, tuna ligi, tuna CRDB, tuna muungano, sijui unanielewa, tuna mapinduzi, kuna shirikisho.
Maandalizi ndio. Mapinduzi.
Chagamba, umeona hapo? Alafu sasa shida kubwa, ratiba inakwenda hivi. Chagamba, hakuna timu itapumzika siku tatu. Hamna.
Hakuna.
Hakuna. Kuna michezo hapo itachezwa kama chandimu.
Asubuhi jioni.
Asubuhi jioni, kesho haya twanga. Sasa lazima uwe na booster ya ukweli kama kweli unahitaji, umeona, unahitaji mataji.
Kukaa kwenye malengo ya mataji.
Kwenye Champions League kama unataka kufika kwenye maisha yako robo finali, nusu tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu, lazima uwe na kikosi kipana kwa sababu kuna baadhi ya majanti hawatanii kwenye kusajili.
Na wameshaanza tayari.
Sijui unanielewa, washaanza, washasajili.
Na wengine washafunga.
Wewe Mamelodi Sundowns kwa ubora ule na wameenda kuongeza nondo.
Umeona Orlando Pirates ile?
Umeona? Piramidi kuna wanamume wameondoka wameenda kuongeza nondo.
Mbona waseme Orlando Pirates?
Acha Orlando, si ndo mimi nipo kwenye mlolongo, mbona unanipangia mzee wangu?
Sawa. Atuendelee basi.
Mbona fitina? Yanga unasikia anajenga kikosi chake hapa. Umeona? Stephane Aziz Ki unamuona kashadondoka. Wakina Diarra wapo bado wapo. Kwa hiyo anaenda kuongeza nondo. Ushanielewa? Wapo wachezaji wa kigeni wakina Allan Okello, Uganda itawabana pia. Ushanielewa? Mchezaji atashuka kwenye ndege anaambia ingia moja kwa moja uwanjani.
Uwanjani.
Sasa lazima uwe na booster kutosha. Yule binadamu atakuja kuchoka. Huwezi jua kwenye mchezo wa national team kapata bato kiasi gani, atakwambia da, mwili hautaki. Ushanielewa? Sasa huyu mbadala wake atatoa cha ziada zaidi ya yule.
Au ndo wale watakaokuwa wanashangilia anze.
Sasa kuwa na kikosi kipana sio shida. Kina ubora.
Ila kina na mimi naomba nikwambie kitu
Sijui unaelewa Chagamba, utakuwa na wachezaji 28, lakini katika wachezaji 28 wachezaji unawategemea 11. Umeona, katika 11 ukipungua wawili tu pale shida. Unakuta hapo mechi na Mbeya City wamepungua hawa.
wawili.
Shida. Haya ndio unaenda kukutana na Esperance ya Tunisia.
Hiyo unaambiwa mtoano
Kwenye group stage unahitajika sasa upate pointi moja ugenini, na wale wanamume wanahitajika wapate pointi tatu, alafu nasikia wachezaji wako watatu kikosi cha kwanza hawamo.
awamo. Wa.
Kwa hiyo lazima uwe na booster, yani kama booster kama ile ambayo ilikuwa tunajivunia kina James Kotei ile, wakina Hassan Dilunga, wakina Chama, wakina John Bocco, umeona wakina Mugalu, umeona wakina Meddie Kagere, Niyonzima, Bernard Morrison, Chagamba.
Waliomo moto walioko nje moto.
Yani tulikuwa tuna uwezo kucheza mechi tatu kwa wakati mmoja na tukakupa.
Lakini Miraji, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu mimi binafsi huwa havinipendezi nikivisikia kama malalamiko baada ya ligi kuanza.
Ndio. Ndio.
Tayari unaona kabisa kwamba ratiba itakuwa ni ndogo, ni finyu.
Ndio.
Tayari unajua kabisa kwamba mechi zitakuwa hapa na hapa, mashindano ni mengi.
Ndio.
Lakini baadaye kuna watu watakwambia ratiba inawabana.
Ndio.
Baadaye kuna watu watakwambia kwamba kikosi chetu sio kipana.
Ndio.
Miraji, hizi lawama hizi lawama ndio muda wa kuzifuta muda huu wa maandalizi, kwa sababu kuna timu hapa hapa Tanzania imesema hivi, na nimetumiwa ujumbe, nimeambiwa kina Miraji waambieni walalamike mapema, hatutaki lawama msimu ujao, hatutaki lawama msimu ujao, wasiumane.
Ndio. Ndio.
Sisi hatutaki lawama. Wamesema kabisa mlaumiane mapema, wao hawataki lawama baadaye. Yaani msitafute baadaye pa kwanza kujifichia, wanatoa rai mapema. Sio, umenielewa?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Chagamba, msimu haujaanza, si ndio? Kila kitu tunakijua.
Kila kitu kile ndio unakiona kabisa.
Yaani kila kitu tunakijua. Mwisho wa usajili tunajua kama tarehe 15 mwezi wa 8.
Ndio, ndio, ndio.
Ligi tunajua inaanza tarehe 16 mwezi wa 8.
Ndio.
Kalenda ya FIFA tunaijua.
Ndio.
Kalenda ya CAF tunaijua.
Ndio.
Makombe yalikopo hapa ndani tunayajua.
Ndani tunayajua.
Makombe yalikopo visiwani tunayajua.
Ndio.
Sasa Chagamba, kwa nini tunaenda kutafuta visingizio kipindi ambacho Chagamba
Ndio ligi imo ndani ya moto.
tahadhari tulikuwa tunaijua, tahadhari tulikuwa tunaijua kabla tujaifikia.
Imetoa mapema. Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu tahadhari sasa hivi tunaijua kama pale kuna shida, si ndio?
Hii ngoma itakuwa hivi.
Tayari tushakuwa na tahadhari, si ndio? Sasa kwa nini hatujipangi ili tukifika pale, si ndio, tuwe salama? Sijui Chagamba unanielewa?
Nakupata.
Huyo aliyekukumbusha akakukumbusha kitu cha msingi. Ni kweli kuna baadhi ya viongozi wetu wanaenda kujifichia hapo, wakati sasa hivi mapema kila kitu kinaonekana na kila kitu kinajulikana.
Maandalizi unajua kabisa kwamba nahitajika nikafanye nini.
Msimu huu kama tunahitaji kwa bora, kama tunahitaji Chagamba, umeona kuzidisha, umeona kuzidisha kwa hiki ambacho tulichokipata. Kwa sababu msimu huu tumepata CRDB, tumepata Muungano. Sasa kama tunataka tuzidishe tupate ligi ya NBC, Champions League, tucheze robo finali, umeona, au tucheze nusu finali. Chagamba tunatakiwa tuwe na kikosi zaidi ya kipana.
Yaani kikosi kama kikuwa kipana afu kiwe kina ubora. Yaani leo hii Chagamba usikie kama vile Chama anakaa benchi. Unaona ya tupo salama.
Sasa hapa ndo kuna watu sasa.
Mpanzu anakaa benchi. Umeona?
Na timu inapata matokeo.
Yusuf Kagoma akapata bato anakaa benchi. Chagamba ujue huo mziki sasa hapo Chagamba huo ndio umewaka kweli ujue. Kwa sababu Chagamba wachezaji ujue Chagamba takriban misimu miwili mitatu anakupa kitu kilichokuwa bora. Yusuf Kagoma umeona akatupeleka fainali shirikisho.
Ndio.
Msimu huu Yusuf Kagoma akaenda kutupa vikombe viwili. Sasa hivyo pata picha unaambiwa msimu ujao Yusuf Kagoma kuna kiumbe kimekuja anakaa benchi. Unaona ya viongozi wa Simba sasa wapo serious sasa.
Wako serious.
Sasa Chagamba sisi hatuhitaji visingizio kwa sababu tunajua kama ratiba itakuja kutubana.
Maana
Sasa baadaye tutapokuja kuongea wasije kututafsiri kwa vitu tofauti, kwa sababu wao ndio watu wa kutupa sisi furaha. Wao ndio wanatakiwa waanze kunusa hatari kabla ya sisi. Sasa miayusho tushaiona mapema. Timu iliandaliwa kwenda kucheza CECAFA. Hatua mwisho baada ya kujua kama CECAFA itatubana ligi na usajili unaanza, si ndio?
dirisha.
Tumejitoa kwenye CECAFA. Sasa Chagamba unaona tunafanya vitu bila mpangilio, tunakurupuka. Umeona? Chagamba ilikopo haina ulazima kutoa jibu mapema kwenye CECAFA. Si ndio?
Bila kujua ratiba ikoje.
Tulitakiwa tuende kwa bodi ya ligi tuwaulize, jamani sisi tumeletewa maombi ya kwenda kushiriki CECAFA. Sisi ratiba yetu ipo hivi ipo hivi, hebu tugeni kwanza ratiba ya ligi ipoje hapa.
Ratiba ikoje?
Shasoma, kwa sababu mashindano ya CECAFA unaweza kwenda kuyatumia kwenye pre-season na vile vile kutumia kwenye usajili, kwa sababu wapo wachezaji mule walikuwa wazuri, utawaona.
Utawaona.
Je, Chagamba kwenye pre-season na kutumia usajili haitokubana kwenye ligi? Haitokubana kwenye matamasha yako? Kwa sababu sikukuu umeona ya Simba na Yanga ni hizi.
Mbili.
Siku ya Mwananchi Simba Day, uzinduzi wa Yanga wa jezi na wa Simba. Hizo ndio sikukuu kabla ya ligi kuanza.
Ndio.
Shasoma na zinahitaji muda.
Ndio.
Ndio maana uzinduzi wa jezi angalia promo yake. Simba Day, umeona siku wananchi angalia promo zao. Sasa hivyo vitu sisi hatuhitaji Chagamba vitubane kwa sababu tayari vishakuwa, yani vishakuwa vina alosto kwenye mili yetu.
Yaani tayari ishakuwa ni alama.
Tarehe 24 ligi tarehe 16 pre-season unaenda lini?
Hapo sasa.
Simba Day unaweka lini?
Hapo sasa.
Jezi unazindua lini?
Jezi wanaweza kazindua hata wachezaji wasipokuwepo.
Wewe uzinduzi wa jezi wa Simba na Yanga hiyo ni sikukuu brother wewe.
Yaani wachezaji wanaweza ka pre-season jezi zikatolewa.
Wewe Chagamba unaongea wewe unaongea kwa udogo wewe.
Au?
Yaani hiyo sikukuu.
Ila mimi nawakia kuna watu watakuja kulalamika baadaye kwa hiki tulichokiona hapa.
Hiyo lazima, lakini Chagamba mimi rai yangu kwa viongozi, tunatakiwa tuwe na booster ya kutosha.
Lakini Miraji, viongozi wenu wao walalamiki, mnalalamika nyewe mashabiki baadaye.
Unajua Chagamba sisi tunalalamika kwenda kuwafichia viongozi. Wanatuingiza kwenye mtego, alafu sisi tunaenda kuwatetea kwenye huo mtego. Sasa tunatakiwa sasa hivi tuwakumbushe, umeona?
Mapema.
Tuwakumbushe mapema kwenye vitu vya mpira. Si ndio Chagamba?
Cha kwanza usajili bora.
Usajili kwa bora kwa sababu Chagamba Champions League umeona msimu ulioisha.
We.
Tumetia aibu kweli pale Benjamin Mkapa.
Mno, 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 mno.
Ushanelewa? Hatukwenda kabisa kwenye maisha yetu. Tumebadilisha sana makocha, tumebadilisha sana wachezaji. Chagamba ile timu ilindwe. Umeona cha kuongezeka pale watafute wanamume wanne watano, ushanelewa? Waingie moja kwa moja first 11. Kama anaingia moja kwa moja first 11, Chagamba unapata timu bora kwa sababu unasikia Yusuf Kagoma anaanzia benchi. Sijui unanielewa?
Mimi kwa Miraji.
Haya, unasikia labda kama hivyo asilimia 99.9 Kante anatuacha. Unamleta mwanamume wa kutisha pale. Si ndio? Pale mbele pale Mpanzu unamrudisha kwenye maisha yake, akagombanie namba kwa Libasa au kwa Aniseti. Pale unaweka kiumbe cha kutisha. Umeona kama Selemani Mwalimu tunaenda naye, basi Selemani Mwalimu anakuwa mbadala wa pili, si ndio? Maana yake goli 10 11 kwa msimu wanakupa. Sasa huyu anayekuja akupe goli 17. Si ndio? Weka Champions League goli 5 au 4. Umeona ligi ya ndani akikupa goli 11, changanisha za Selemani Mwalimu, changanisha za viungo wako, unakuwa kwenye maisha mazuri.
Sawa, lakini nisikia.
Sijui unanielewa Chagamba?
Itakapofika katikati ya msimu kuna watu wataenda kuongea kwenye redio usajili kamari.
Mi kwangu mimi bwana Chagamba ukiniambia usajili kamari mimi nakataa. Lete mchezaji aliyekuwa bora. Akifeli tuachie sisi, wewe kazi yako ushatimiza. Hivyo Chagamba leo hii Stephane Aziz Ki afeli Yanga atalaumiwa engineer.
Wanalaumia yeye mwenyewe Aziz Ki.
Atalaumiwa Aziz Ki ajitambui.
Wewe ulitoka hapa hapa wewe. Wewe unajua kila mlango wa kuingilia kutokea.
Ushanielewa? Mimi Chagamba mimi usajili kamari unaenda kutuletea mchezaji kama Pao Malijobe. Sasa hiyo isiwe kamari. Wewe mchezaji umemuona wapi?
Ngoja.
Au Ismaili Sawadogo. Sasa kwa nini usiseme kamari?
Sasa ndo
Sasa kama leo kama pale beki wakati unaenda kumleta Ilunga, wewe Chagamba utasema kamari?
wakati umemuona.
Unamleta Ilunga Mzimbabwe, umemuona fainali ya Champions League. Wewe utasema kamari? Simba kama alivyomleta Maema kamari?
Wakati watu wamemuona ule.
Lucien Deroki kamari?
Hapana.
Sasa kama anafeli unaruka na mwenyewe mchezaji.
Wewe inakuaje?
Kiongozi kashatimiza majukumu yake mara moja, umemtaka mchezaji mzoefu na sehemu ambayo alikuwa anatoka anacheza, nimekuletea Maema huyo hapo.
Huyu hapa huyu.
Unaona Maema tumemuona Chagamba hapo mashindano ya nini ya Chani.
Chani.
Sijui unanielewa?
Kapteni kabisa.
Na kapteni ndani ya South Africa. Sasa yule akifeli utaenda kumlaumu Magoli. Unamlaumu vipi Magoli?
Hauwezi. Wakati umemuona.
Unaruka na Maema, wewe unatuzingua. Sasa hiyo kwangu mimi sio kamari, hata kama mchezaji anafeli sio kamari.
Tumekuona.
Kamari Chagamba unaenda kuchukua mchezaji ufunguni. Chagamba kwa nini sio kamari?
Kwani wachezaji wa uvunguni wakoje?
Wewe mchezaji mkubwa anakuja kufanya trial. Wakina Nabi Kamara wamefanya trial, ile si kamari sasa ile.
Na mlimkubali.
Ile kamari sasa.
Ila mlimkubali.
Sawa Chagamba tumemkubali, kuna kipindi lazima usimame na chako. Ushanielewa, lakini moyoni ukweli unaujua.
Unaujua kwamba pale bwana huyu.
Lakini Chagamba zipo sajili, ukisajili Chagamba hauwezi ukasema kamari.
Mimi na uhakika narudia tena. Msimu ukianza nini tena?
Mfano mdogo mimi nakutolea. Kama leo hii usikie Faisal Salum anasajili wa Simba, hiyo kamari.
Wakati mtu mnamuona kabisa ligi ashaizoea.
Nakuuliza wewe sasa, hiyo kamari?
Hayo haina kamari.
Hiyo sio kamari.
Labda
Yaani kama Fei anakuja kufeli, sisi tunaruka na Fei.
ni yeye sasa mmuulize.
Wewe dogo unahitaji nini? Mbona Yanga uliwapa? Mbona Azam uliwapa? Sisi tuna shida gani usitupe? Sio, unaelewa?
Ndio.
Chagamba mimi usajili kamari kwenda kumchukua mchezaji hatumuelewi. Wachezaji Chagamba wakubwa wote tunawaona hapa. Umeona kina Athabada unawaona. Umeona wanatoa nyumbani wanaenda kutoa ugenini. Usikia Athabada akasajiliwa na Simba, wewe utasema kamari?
Wakati ushaona uwezo wake.
Utasema kamari? Unaenda kumchukua Imoro, unaweka pale fullback pale namba 3.
Beki namba 3 huko pembeni huko.
Unaweza ukasema Imoro kamari?
Ngoma inapanda, ile sio kamari ile.
Nikuulize, unaweza sasa usajili sio kamari.
Ile mahali.
Kamari kwenda kumleta mchezaji ajulikane alafu mwenyewe unaomba dua. Sijui atawaka, nijitambe.
Afu
Hiyo sasa ndo kamari sasa.
umeongeza dola 2000 hapo.
Sijui atawaka mara moja, mara moja ni mjibu matusi yake. Hiyo sasa ndo kamari.
Wakati huo mara moja mwenyewe asubiri.
Wewe unamleta kama Mofokeng, unaweza kusema kamari?
Kijana mdogo afu wa moto.
Kama vile National Ahli walivyomchukua Luis Jose Miquissone, unafikiri kamari?
Hapana.
Kafeli mwenyewe. Kwa nini umeshindwa kucheza?
Na Miraji, mimi naomba nikwambie kule Champions League kule msimu huu unaoanza huu. Kule Champions League.
Chagamba huko ndo hatari sasa ninavyokuambia huko Chagamba. Huko ndo hatari.
Haya bwana.
Chagamba huko lipogusa, yani Chagamba huko ndo lipogusa ndo hatari. Hakuna msimu utakuwa mgumu wa Champions League kama msimu wa mwaka huu.
Kabisa.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Tukileta masiala kwenye group stage tukipata point 4 tushukuru.
Hebu rudia kauli yako.
Tukileta masiala kwenye group stage tukipata point 4 tushukuru.
Tena ikiwezekana mwambie na mwenyekiti hapo.
Na tukileta masiala sijui hata kama group stage tunaweza tukaingia. Meza hiyo mimi nakwambia.
Kama mketa yale mambo ya Benjamin Mkapa ya msimu uliopita.
Tukileta masiala sijui Chagamba hata kama hiyo group stage tutaingia. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Watu wako serious.
Yaani Chagamba sasa hivi usiombee kupangwa na timu yote kutoka Libya kwenye hatua za awali. Unachomoka.
Mapema.
Unachomoka Chagamba. Umeliona ile bato la Al Ahli Tripoli lile. Lile linakuja mara mbili. Chagamba wale hawatanii kule Libya, hawatanii. Pesa kwao sio shida. Pesa sio shida, na miundombinu ya nje ya uwanja kwao sio shida.
Sio shida.
Mawagawaga sio shida. Wewe unajua mambo yetu sio shida. Usajili wote sasa hivi Libya wanaujua.
Libya hiyo.
Na wapo tayari hata wafungiwe miaka 4 lakini timu yao ipite.
Sawa sawa.
Ushanelewa? Sasa Chagamba tukileta masiara, tukileta sajili zetu hapa za mawagawaga. Umeona?
Furaha imezidi ya FA.
Sijui kamanda wa Marekani Lambo weka mnyamani, afu bwa mdogo huyu umeona kidogo kiduchu peleka pale TRA kwa mkopo. Chagamba tutatukanana.
Na haya majina ninayosikia nakuja Miraji.
Yaani wewe Chagamba, yani sasa hivi eti Chagamba, eti sasa hivi Chagamba, yani tena tuvunje kibubu kwa Iddy Nado. Hiyo si dharau hiyo?
Lakini kwa Chobwedo mmekubaliana kwamba fresh.
Bwana vipi wewe? Yaani sasa hivi sisi Iddy Nado tukamsajili kama mchezaji wa kigeni? Yaani Chagamba mpaka kina Mpanzu unaenda kuweka namba 9 tena Chagamba unahangaika na Iddy Nado. Kweli?
Maana yake ni kwamba hizi eneo zishafunga.
Si yaani si watu tu wapige pesa tu waendeshe maisha yao. Yaani sisi tuna mawinga mpaka wengine tunaweka mastreka.
Kwa hiyo Iddy Nado mtaa.
Sijasema mchezaji mbaya. Yaani ile nafasi sisi tunao wengine mpaka tunaweka mastreka. Sisi Chagamba sisi tuna shida kama sehemu 4 au 3.
Mnaongeza pale mtachomeka humo humo. Ya kwanza mbona hujaanza na beki na goalkeeper pale?
Ya kwanza namba 9. Subiri kwa wewe.
9 sasa.
Ya kwanza namba 9. Yaani tulete mtu mkatili.
Wakati hapo una Mangosi. Ila anaongea kwa sauti ndogo leo.
Sijui unanielewa? Mangosi mapema. Wewe umemuona kwenye kushangilia ubingwa? Umemuona? Nikuulize wewe umemuona?
Mmenyonga.
Wewe unatujua sisi unatujua sisi unatusikia.
Ila mimi nimemuona. Ila alikuwa anachomeka waya na DJ alikuwa na.
Katolewa nyumbani yule. Katolewa nyumbani yule. Wewe unatujua sisi unatusikia wewe.
Sawa. Mbona mmekaa naye?
Namba 8 pale tuna shida pale.
Namba 8.
Tulete kiungo. Namba 6 kwa Yusuf Kagoma apate mwanamume pale.
Wa kumsaidia.
Zaidi yake yeye pale. Wale wanamume hawa wawili.
Wawili. Ndio.
Ushanielewa? Kwa Shomari Kapombe. Yaani kwa Shomari Kapombe mimi sihitaji hapa aje mzawa. Ije mashine ya kigeni anapiga kushoto anafikia kulia.
Wa.
Wacha wewe.
Sijui unanielewa Chagamba?
Twende kazi.
Unanielewa? Hapa kati hawa kina Masinde wanakuja vizuri. Lucien Deroki, Tule hawa mimi naondoka nao. Hapa kati mimi siongezi mwanamume yoyote hapa.
Kobisi.
Maona golini huku? Golini? Golini mimi naweza nikaondoka tena yule yule Kasari. Kama nina kipa na kocha mzuri wa makipa kwenda kumrekebisha kwenye utimamu wa kutuliza mchezo, mimi naondoka na Kasari. Kwa sababu one against one ananipa.
Ikipiga mbali imo.
Kupiga mbali au sio matatizo hata Digea alikuwa nayo, lakini watu wakakaa chini wakayamaliza.
Sasa benchi unalo sasa la kumtengeneza.
Ndio maana nikakwambiaje makocha makipa kama wanatuliza akili, mimi naondoka na yule yule Kasari, sina shida. Naondoka na Kasari.
Sasa pale ndo ametuliza akili.
Umeona makipa akizawa wanafanana viwango tu. Yule yule Mia Beli naondoka naye. Shasoma hizo sehemu mimi nikipata kweli wavunja kuni. Ushanielewa? Yaani unadondosha kama pale Faisal Salum pale. Aende kumpa bato Chama.
Yaani Faisal anaweza
Ushasoma. Winga una Elie Mpanzu, winga una Libasse. Anisete anasoma mchezo hapa. Nani hapa akamtoe? Alafu hapa juu una mwanamume, chini una mwanamume. Sio unanielewa? Alafu pale juu pale namba 9 pale una mtu mmoja kama anaitwa Adams, alafu namba 10 unampa Faisal Salum mtoto.
Umerudia tena zile ndoto zile. Zile ndoto zimerudi.
Umeona? Alafu kipindiko Chama anaenda kusoma mchezo, wewe Chagamba utaingiza timu wa mziki wewe.
Ungekuwa kiongozi wa Simba kwa swala la usajili.
Fullback una Kanelo huku. Wewe utaingiza timu, anafunga mistari yake miwili.
Miraji, mtu tutoke kwenye ndoto.
Alafu fullback una Imoro huku. Una Kanelo una Imoro, alafu wanavuka mistari yao miwili hiyo Chagamba hiyo.
Tutoke kwenye ndoto. Tutoke kwenye ndoto.
Umemkosa Imoro na Keita huku. Anavuka mistari yake. Wewe unaona hatari.
Tutoke kwenye ndoto.
Yaani yule Kasari Chagamba yule. Yule sema muona Maebo yule anaagiza kahawa tu. Hata hajui mpira umemfikia muda gani.
Anaagiza zake kahawa.
Kahawa tu.
Gerard leta.
Lete Gerard. Anashushia vyombo.
Wacha wewe. Ndio mmeambiwa sasa.
Usajili sio kamari wewe. Mtu yote anakuambia usajili kamari, wewe anakwenda kujifichia tu.
Sasa Miraji na yale majina ambayo alitaka ingie Msimbazi, yale Chobwedo akiwemo na hicho anachokitaka.
Hao wachezaji Chagamba hao wa Muungano.
Mbona mnao? Wachezaji wa Muungano hamna?
Hao si wachezaji wa Muungano.
Si wapo hao?
Msimu huu akiwaka wamepungua, unatoa hao unaweka wa msimu huu.
Yaani chekeche chekeche.
Wakina Bakari Msimu hao wachezaji hao wa CRDB. Mimi nazungumzia Champions League, nazungumzia NBC, unakutana na Yanga, unakutana na Azam, unatakiwa uchukue pointi 3. Ndio nakuzungumzia hivyo viumbe hiyo.
Sawa.
Golini unamweka Kasari, fullback mbili unamtupa Marcelo, fullback tatu unamtupa Emolo. Unarusha Ndeloki, unatule. Hapa chini hapo na mwanamume anatoka Manyema hapa. Sijui unanielewa, namba 8 unamweka Faisal Salum, winga moja unamweka Elie Mpanzu, winga moja huku unamfinya Libasse.
Hivi Miraji ngoja nikuulize.
Subiri kwanza sijamaliza. Namba 10 namba 9 unatoka Stade Malien, alafu hapa namba 10 unampa Chama. We Yanga analeta timu huo mziki huo.
Ngoja Miraji. Mbona kikosi chako cha kila msimu hakiwagi hivyo?
Analetaje timu hapo Yanga? Unasemaje?
Kikosi chako cha kila msimu huwa akili hivyo. Yaani kila msimu.
Ile mitoto ya kufanya kweli.
Kila msimu una kikosi kipya ila hakitimii.
Yaani mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe miela kama Mohamed Dewji, nipe mwaka mmoja tu nikutengenezee Simba yako ile.
Ai.
Mimi nakwambia. Kwani unavyofikiri unafikiri Katumbi alifanyaje? Katumbi aliona hawa Waarabu wanawini wapi? Hawa Waarabu wanavunja kabati. Subiri nivunje kabati.
Kavunja.
Yaani yule Mbwana Samatta kelele za mashabiki wala kichwani mwake alikuwa mfikiri yule. Mashabiki, huyo dogo lazima aje. Katumbi anasema anacheza wapi? Aje huyu. Sasa sehemu mpaka Mbwana Samatta anaulizwa atacheza wapi? Kwa ubora wa Mbwana Samatta kipindi kile Chagamba alikuwa hatari.
Kipindi kile sasa hivi.
Mtu Chagamba na mputu kaenda kumzuia kwa asende Arsenali.
Unafanya nini?
Anameshe kelia. Wewe Chagamba Mazembe, Chagamba unaingia wapi? Chagamba Mazembe tunawafunga. Iko pia Mazembe wewe.
Hiyo kopi.
Yaani sasa hivi Simba tunaenda kugonga hodi Mazembe kumchukua mchezaji. Mchezaji namba 3 Mazembe tulikuwa hatuna uwezo kumchukua.
Namba 3.
Namba 3 hatuna uwezo wa kumchukua.
Du. Si hatari hiyo.
Sasa hivi tunaenda Mazembe eti tunamtaka team captain. Eti kweli? Eti akija hapa tunampiga tunajisifu tumepiga Mazembe. Tunakwenda pale eti Mazembe huyu team captain tunamtaka. Chagamba.
Mazembe.
Eti Mukoko eti anaenda kuchezea Mazembe.
Hii anatoka Yanga anapumzika kwanza afu ndo kule.
Mazembe kweli imeoza. Mazembe eti namtaka. Eti Mazembe eti namtaka Mpanzu.
Wanagombania wachezaji na Singida Black Star.
Yule Mpanzu namba 3 akae yule Mazembe naijua mimi yule.
Sawa.
Nyuma na mwanamume mmoja anaitwa Kalaba hapo. Chagamba unacheza wapi wewe?
Sawa, sawa.
Mwanamume anatoka Afcon anaambiwa shika jezi ya Mazembe. Alafu anaambiwa haya shika hii karatasi ya mshahara. Saini unataka bei gani? Katumbi kakasirika.
Andika mwenyewe.
Yaani mshahara akuulizi, shika kajifiche. Kalopoke.
Kaandike mwenyewe.
Kaandike mwenyewe. Usije kusema au Katumbi anitolea bunduki.
Alikuwa ananiangalia.
Alitoa kaa nenda haya, shika tiketi ya ndege.
Alafu mpe mtu alipe.
Nenda kwenu Zambia kaeke kikao cha familia.
Hii.
Waandike kila mwanafamilia aeke mshahara bei gani hapa njoo Mazembe. Katumbi huyo kakasirika huyo.
Miraji, Samatta amestaafu.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja, sisi hawa Wakongo tunawakosea sana.
Kwa nini?
Tunawakosea heshima sana. Samatta hizi akastafu vile Chagamba. Hivyo Chagamba, kuna mchezaji gani kafanya makubwa kumzidi Mbwana Samatta?
Anatakiwa kustaafu vile.
Chagamba, unavyozungumzia mchezaji bora wa Afrika wa ndani, yani bara la Afrika wa ndani, Samatta akachukua hiyo tuzo. Ukienda pale Kongo niambie mchezaji gani kachukua. Ile Mazembe unaijua wewe tuzo hiyo hawajawahi kuchukua. Samatta anaenda kuchukua mchezaji aliyofikiriwa. Chagamba, Samatta anaaga kwenye Instagram. Samatta anaaga kwenye FB.
Kwa mlitaka agwe wapi?
Chagamba, Samatta anatakiwa ago Benjamin Mkapa na watu watoe machozi.
Ah.
Nani anaenda kumlisi Mbwana Samatta?
Yaani iwepo Samatta Day.
Hawa wakina Iddy Nado, wakina Chobwedo, wakina Mwalimu. We Chagamba. Samatta kaonesha kama yeye Chagamba kaonesha kama yeye ndoto zake zimetimia, na ndoto zinaweza zikatimia hata kama unatoka Tandale.
Daraja tofauti. Mbagala Market.
Kaamini unachokifanya. Sasa tunatakiwa tumpale tumwage Benjamin Mkapa, tunatoa machozi, tunalia sana. Samatta na au umetuachia nani?
Ngoja, yani nyewe mlie sana.
Hivyo katuachia nani? Hebu tutajie. Hawa hapa kina Kevin Nash wanacheza, wakina nani, wakina Mbappe wale, Kevin John. Sio wanacheza Ulaya. Wakija national team wanafanya nini hapa? Nikuulize wewe hapa. Mlisi wa Samatta nani? Yaani nitajie nani? Nitajie.
Sasa sisi kwani kosa letu au?
Nitajie nani? Nani?
Kwani kosa letu au la Samatta?
Wewe unanitajia Manyangema. Wanashinda kwenda kujichola matatu.
Ah.
Samatta mwangalie yule mwanamume. Mwangalie mwana. Kuna kipindi mimi mpaka Samatta nilijiuliza huyu anacheza kweli Ulaya? Samatta alikuwa anasahau mpaka kuchana nywele. Yeye anawaza kazi tu mwanamume. Wewe Samatta mechi ngapi anacheza nywele kipilipili hata kieleweki?
Yaani
Unaweza kusema Samatta analipwa mshahara kweli kupo kuziangalia nywele zake?
kama Elvis Rupia.
Mwanamume anawaza ndoto zake. Sasa Chagamba tunamwaga Insta.
Sasa imekuwa ghafla.
Chagamba sio ghafla, ghafla. Samatta anaagwa ghafla. Akati sasa hivi Chagamba maligi yamesimama. Serikali, bodi ya ligi, TFF wapo wapi waende kumwaga Mbwana Samatta? Tunashindwa kuandaa mechi yetu ya hisani kwenda kumwaga Mbwana Samatta. Kweli Chagamba? Benjamin Mkapa kiingilio bure. Si ndio? Timu fulani, timu Samatta anaenda kuwachagua wakongo wenzake kipindi walocheza nao, wakina Haruna Moshi Bobani, si ndio?
Twende mkamwage kapteni wenu.
Alafu ndiye TFF bodi ya ligi mmechagua timu yenu. Mbwana Samatta akaagwe. Akaagwe Chagamba. Nani anaenda kumlisi Mbwana Samatta? Nani? Nani Chagamba?
Vijana wanakuja.
Nani Chagamba anaenda kutufuta machozi kwa wachezaji waliokuwepo sasa hivi? Samatta tunaweza kumwaga Instagram. Chagamba, hii taifa halina heshima kuna baadhi ya maeneo. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Ile ni nuru, ile ni tunu. Samatta atakiwa jengewe sanamu pale Benjamin Mkapa.
Hii sanamu.
Sasa nani wa kujengewa sanamu zaidi ya Samatta kwenye mpira? Nitajie nani? Wewe nitajie. Bora mwamba kanisaidia Chobwedo.
Mimi nimeogopa kusema.
Kwa sababu wewe unakera. Wewe unakera. Unajua mimi nakwambia tunachukulia na poa. Umeiona ile Mazembe? Hawana tuzo kama ya Samatta. Nitajie mkongo gani ana tuzo kama Mbwana Samatta? Mchezaji bora wa ndani wa Afrika nitajie nani? Ile tuzo kachukua Butrika ujue. Chama cha soka kipo kwao Misri. Alafu anakuja kuchukua Mbwana Samatta, chuma inatoka Mbagala. Wewe Chagamba, unajua Chagamba ile tuzo kama angechukua mataifa ambayo yanaheshimu mpira. Mimi sikufichi Chagamba. Samatta angejengewa sanamu kupita ile tuzo. Chagamba mimi nakwambia karne na karne zitapita tuchukui tuzo kama Mbwana Samatta ile.
Kwa hawa wanaokuja hawa.
Karne na karne hatuchukui ile tuzo kama Mbwana Samatta. Mchezaji bora wa Afrika, wa Afrika.
Toka Mbagala.
Wewe.
Au tuongee na tuongee.
Wewe, maisha yetu ya Simba na Yanga robo finali hatumo. Tubabaike na magoli bora tu, tumeotea, babu katikisa vizuri kibuyu, kimekupaisha umeweka.
Hivyo goli bora.
Kachukua, hiyo sawa. Lakini sio mchezaji bora wa Afrika.
Sawa.
Samatta anachukua afu tunamwaga Insta. Kweli tunamwaga FB, tunamwaga Twitter. Kweli Chagamba? Samatta anamtoa machozi Mputu. Arsene Wenger anamuuliza kwa nini nilikuchagua wewe baada ya huyu mwanamume? Mputu anajua tuzo anaenda kuchukua yeye, watu wanashusha namba. Mputu anampiga makofi Samatta, anambia yeye, wewe unafanya masiala afu sisi tunaenda kumwaga Insta. Chagamba ni kweli ligi inakaribia kuanza. Mechi ya kwanza tu Simba na Yanga kapigwa umesurutu, tutamkumbuka Samatta.
Ndende.
Zaidi ya malalamiko.
Awe.
Umeona mwanangu kafungisha yule mtoto. Chagamba huu ndo, yani Chagamba mimi sikufichi Chagamba, tunamchukulia poa Samatta, lakini heshima ya mpira kwa Samatta tunamkosea kwa vitu alivyovifanya hapa ndani.
Sawa.
Wachezaji wengi wameenda kucheza mainje hapa kati. Hawa wakina Msuva, sijui unaona leo, wakina Miroshi, wakina Bidimau, lakini Chagamba hawajafikia level ya Samatta.
Milimao. Sawa Miraji.
Samatta tambua Chagamba, umeuona ule uwanja Umbley yule. Chagamba ukihesabu ni Waafrika wachache wamecheza. Sio kufunga, kucheza tu kwenye ule uwanja.
Kucheza
Samatta sasa kacheza na kafunga.
kati ya chuma na kuelewa.
Unanielewa? Alafu angalia timu kayofunga, kaifunga timu gani?
Liver.
Acha Rivers kaifunga Man City ya Guardiola finali.
Amini nipenda River kwa sababu aliruka juu ya Van Dijk pale. Van Dijk akiwepo pale.
Unajitoa akili. Acha Van Dijk, usijitoe akili. Samatta kafunga pale. Waafrika unajua wewe kina JJ Okocha pale Chagamba hawajafunga na hawajacheza. Wakina Nwankwo Kanu wachezaji wakubwa, wakina Taribo West wachezaji wakubwa. Ule uwanja Chagamba wanaisha kuona nje.
Wewe mlie.
Mwanamume kutoka Mbagala pale Chagamba anaweka pale.
Imo.
Guardiola anapata baridi hivi. Mwanamume huyo. Alafu Chagamba tunamwaga Twitter. Kweli Chagamba.
Basi.
Kweli Chagamba.
Basi ngoja.
Hajatendewa haki.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Naona kama hapa. Au tuongee na watu wa Mbagala.
Ujumbe umewafikia bwana.
Sisi kama sisi watu wa Mbagala.
Samatta sio kuagwa na watu wa Mbagala.
Asiwa mwanetu.
Samatta anatakiwa agwe na East Africa. Na kwa sababu ndio tunu ambao tunaojivunia, hakuna mchezaji yote mwenye tuzo kama ya Samatta. Nani nitajie East Africa?
Sawa.
Nitajie nani? Nani nitajie?
Amna.
Nenda Kenya, nenda Uganda, nitajie.
Yani Kenya Uganda ndo kabisa.
Sasa si ndio East Africa yenyewe, nenda Malawi, nitajie nani mwenye tuzo kama Samatta.
Kwa
Acha kuniuzi makusudi wewe.
tuwapelekee nani Kenya, tuambie tunataka kumwaga Samatta njooni.
Namkumbushe Mdengereko.
Uganda njooni.
Wale wanakuja wenyewe kwa heshima ya Samatta. Wale watu wa mpira wewe.
Sawa.
Wewe kama viongozi wa polisi Kenya, watu wa mpira washinde kuja kumwaga Samatta. Ha?
Nani umesema kabila gani?
Anakwambia mkumbushe Mdengereko ile kutoka Rufiji.
Samatta Mdengereko.
Ndio maana anachukuliwa poa.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.